Hiyo wimbo ndio ilikuwa ina introducing news kitambo wakati wa Moi.
Mheshimiwa Rais, hivi sasa Color Sergeants wakiweza kuandaa bendera hizi tayari kwa kipindi kitakachofuata.
Mkuu wa gwaride hivi sasa kija kuthibitisha kwamba bendera hizi zimeweza kuandaliwa kwa njia ipasayo, kisha baadaye tuweze kuweka wakfu kwa bendera hizi. Naam, hivi sasa parade commander ambaye ndiye kamanda wa kikosi hichi cha 23, maafisa wa cheo cha meja, maafisa waliotwikwa jukumu la kubeba bendera hizi pamoja na parade RSM wa kikosi hiki wakiweza kujiongea kwa ukaribu kushuhudia hafla hii. Wanaweza kurejesha jambia zao tayari kwa hafla itakayofuata. Ni zamu sasa ya viongozi wetu wa kidini wakiongozwa naye Askofu Silisius Mugambi, askofu wa Dayosisi ya Meru, pamoja na Archbishop Jackson Ole Sapit, yeye akiwa ni askofu ama kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini, pamoja na naibu Chief Kadi Sukian Hassan Omar wakiweza kuchukua nafasi zao pamoja na Principal Chaplains, Principal Imam kwa kipindi hiki cha maombi. Ni zamu sasa ya Service Commanders, kamanda wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Jenerali Peter Mbogo Njiru, Meja Jenerali John Mugaravai Omenda, kamanda wa jeshi letu la wanaanga, na kamanda wa jeshi letu la wanamaji Meja Jenerali Jimson Longiro Mtai kuweza kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kipindi hiki cha maombi. Service Commander, sir. Ni zamu sasa ya mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, Mheshimiwa William Samoei Ruto, kuweza kuchukua nafasi yake akisindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi. Your Excellency, sir. Niombe kwa heshima Mheshimiwa Rais anapochukua nafasi yake, sote tuweze kusimama kwa kipindi hiki cha kuwekwa wakfu kwa bendera hizi za kikosi cha 23. Kwa heshima sote tusimame tafadhali.
Your Grace, Your Lordships, and Chief Kathy, on behalf of the 23rd Mechanised Infantry Battalion, we ask you to bid God's blessings on these colours.
We are ready to do so.
For as much as men in all ages have made for themselves signs and emblems for allegiance to their rulers, and of their duty to uphold these laws and institutions which the providence of God has called them to obey. We, following this ancient honored custom, stand before God this day and ask his blessings on these colors, standards, and to pray that they may be abiding symbols of our duty towards our president and towards our country, and a sign of our resolve to guard, preserve, and sustain the great tradition of bravery and self-sacrifice of which we are the proud inheritors. This we ask in the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Almighty, ever-living God, protector and strength of all who believe in you. You are the Lord of all blessings. Graciously your humble prayer and bless with your heavenly blessings these colors which have been prepared for use in peace and wartime. We pray that those who bear them, keeping true faith in you, may abide in your peace and obedience to your will. Grant to those who hope in you that they may become a bulwark in peace and in assurance of victory in war. For you are the God who shields with your heavenly protection those who put their trust in you. And we ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. O Allah, we stand before you this historical day to pray for your blessings on these colors. Let these colors be abiding symbol of duty towards our president and towards our country, and sign of our resolve to God. O Allah, usher the custodian of these colors with strength, courage, and victory in the field of war through your mighty power. O Lord, the creator of all creatures.
Let us now pray for the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Arap Ruto. O God, by whom kings and presidents reign and exercise their power, O God, who has the strength and support for the kingdoms and countries who serve you mercifully, hear our prayers and bless our gracious President. Let your grace enlighten him, your goodness confirm him, and your providence protect him. Grant that his safety may conduce the peace and welfare of his people through Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen.
Let's pray for the battalion. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Almighty and everlasting Allah, we pray that as they receive these colours, you may be their constant companion, strengthen and grant them resilience during all the operations in peace and wartime. Guide them with wisdom, sense of responsibility, and loyalty to the President and their commanders. Protect them as they discharge their duties and grant them victory over their enemies and bring them back home safely. Amen.
Blessing of the troops. You, the 23rd Mechanised Infantry Battalion, have received these colors as a sign and symbol of your loyalty and mission defending this nation. Go therefore in peace to fulfill your mandate. Protect your nation without reservation. May the Almighty God give you courage, hope, and strength to do what is right and according to the law. May his power and protection be with you now and forever. Bless the Lord your God at all times, and ask him to make all your paths straight, and may he grant you success in all your welfare and maneuvers and endeavors. Your help will always come from the Lord your God, who made heaven and earth. And may Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Asante sana viongozi wetu wa kidini kwa kuweza kutuongoza kwa kipindi hicho cha maombi. Hivi sasa maafisa wa cheo cha meja wakiweza kuchukua bendera hizi. Maafisa hawa wana historia chungu nzima kuhusiana na kikosi hiki cha 23. Hivi sasa wakiweza kuchukua bendera hizi ili waweze kumkabidhi Mheshimiwa Rais, kisha Mheshimiwa Rais aweze kuwapokeza maafisa ambao wataweza kubeba bendera hizi, bendera ya kirais na hali kadhalika bendera iliyo fahari ya kikosi cha 23. Hii ikiwa ni hadhi ya juu ambayo kikosi huweza kupewa.
Your Excellency, I now request you to officially present the 23 Mechanized Infantry Battalion with the presidential and regimental colors.
Mheshimiwa Rais hivi sasa akimkabidhi afisa atakayebeba bendera ya rais ya kikosi hiki cha 23 na kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii na kuweza kupeana heshima yake kwa bendera hii na kuweza kuelekea upande wa pili kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 23 cha jeshi letu la nchi kavu na kuuliza afisa huyu iwapo ameshika bendera hii vyema na kupeana heshima yake kwa bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutukabidhi bendera ambazo tutatumia kila wakati kwa ulinzi wa taifa na hali kadhalika operesheni mbalimbali ambazo utaweza kutuamuru kama Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Niombe kwa heshima tuweze kuketi Mheshimiwa Rais anapochukua nafasi yake kwenye jukwaa rasmi.